Ile.
Mm.
Hapa nje hapa si kuna mwembe hapa, kuna bajaji zinapita pita bajaji pale.
Mm.
Kapita pale amepandia bajaji kenda kule posta zamani, kenda kununua maji, kuna sehemu pale karibia na benki ya NBC.
Mm.
Kenda kununua maji arudi nayo pale. Kaza pale muda mwingi nimkusubiri uko pope afande. Akasema mimi nilikuwa posta zamani nimeenda kununua maji. Mimi nilikuwa huwezi kukimbia. Ukimbilie wapi sasa? Na tushaachiwa huru hapa. Hapa nakurudisha tu magereza pale ili tusubiri nakala hukumu itoke, kama kesho kama leo nakala hukumu ikija uweze kuachiwa huru, make ukishaachiwa nataka itoke nakala hukumu pale ije magereza pale ithibitishe kwamba kweli mimi nimeachiwa, sio kuachiwa tu kwa mdomoni. Akasema sawa. Akasema sasa hapa gari ya magereza hapa iko Kinondoni inasubiri mahabusu. Sasa hapa tukisema hapa tuchelewe tukusubiri gari hapa tutaondoka jioni. Hapa hujachoka, mimi mwenyewe hapa nataka nikakuache ni zangu kwenye mizunguko yangu mingine. Nikawa tunafanya sasa hapa. Kaambia wewe jiongeze, huna hata 100 hapa? Nikamwambia sina hata hela hapa nilipo hapa. Sasa nikakaa pale tena pale amepita yule mwanasheria wa serikali yule anasema vile. Nikamheshimiwa, una shida na wewe? Una shida gani tena? Wewe ushaachiwa au una shida nyingine? Au haujaridhika siku kuachia hapa, unataka tuachie na kifungo chako? Nikamwambia hapana, sio hilo. Nikalatia room pale, nikamwambia mimi nimeachiwa lakini hapa nilipo sijakula na nauli mimi sina, nitaondoka vipi nyumbani sasa? Akasema usijali, subiria, hebu subiri, subiri kama dakika mbili. Akatoka nje akanipa kama 15,000 hivi. Sasa tena pale sasa katipa japo nimeachiwa ndio, lakini nikakaa na mawenge mawenge fulani. Hapa nikienda kukaa mahakamani hapa sije nikaambiwa nini mahakama labda imegairisha nitumike kifungo changu hapa. Nikaambia sasa hapa kodi bajaji tuondoke zetu Ukonga. Kaingia bajaji pale shilingi 12,000. Nikamwambia 10,000 hapa ipo, ile askari akaongeza 2,000. Tukachukua bajaji mpaka Ukonga. Fika Ukonga pale tukashuka tukaingia gerezani. Gerezani kwanza askari akawa anashangaa hapa, mbona hujafunga hata pingu, afu mfungwa anatembea mwenyewe tu. Akaambia huyo huyo kashinda kesi hiyo, kashinda kesi hiyo. Kaachiwa, ipo huru hapo. Hapo tunasubiri nakala hukumu itumwe ili aweze kuachiwa. Maka sasa nakala hukumu wanatuma kupitia email. Disho pale gerezani nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka nafika wiki. Mbona nakala hukumu haiji? Au jaji mkuu nikabadilisha maamuzi nini?
Mm.
Nikaenda kuuliza pale kwa mkuu wa gereza, akaniambia wewe kwa umeachiwa. Yaani ukisikia jaji katamka kitu umeachiwa na maandishi akanaandika hapo umeachiwa, hawezi kubadilisha maamuzi. Wewe subiria tu. Nikasema kwa vile sawa. Nikamwambia kutokana nishakaa miaka 6 na miezi mitatu si mingapi pamoja na kushika mahabusu.
Mm.
Hapa hata nikikaa miezi miwili tena hapa. Kwa vile nishaachiwa, hata kama nikikaa miezi miwili nikae tu.
Mm. Sawa.
Sawa tu, hata nikikaa miezi miwili nikae tu sawa tu. Nikakaa pale wiki ya kwanza, wiki ya pili inatumwa summons. Askari ananiambia make pale gereza, Ukonga gereza ni kubwa. Waga wanatuma wafungwa wanapita kupita kuita kwa nguvu. Fulani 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 bini fulani. Kama unanisikia sogea sogea admission, ni mapokezi. Sogea admission, ofisi ya admission nenda. Kama unanisikia. Nilipomsikia ni kama nimekusikia kiongozi, nikaenda pale. Akaniambia basi nakala kwa hukumu imetumwa. Na natakiwa uende kwa mkuu wa gereza ukasaini ili uweze kuachiwa. Hapo ananiambia vile pale, nikamwambia sawa. Basi nikatoka pale nikakimbilia uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira make katika mesi tulikuwa tuna kwa kula chakula kulikuwa kuna ndoo ya maji. Nikachukua ndoo ya maji kwa nikajimwagia na nguo zangu zile za kifungwa zile. Nikajimwagia na nguo zangu. Alafu nikaingia kwenye uwanja wa mpira, nikaa nimelala hivi huku nabilingika hivi. Nikabilingika mpaka nusu ya uwanja. Nikarudi tena hadi nusu ya uwanja. Basi nikanasikia wafungwa wanaita, wanashangilia kwa nguvu. Yaani vile, yaani kama kuna ugomvi, maana kuna ugomvi wafungwa wanashangilia. Ndio baba, ndio baba, tuage baba, tuage. Tunajua tuage baba, tuage. Basi nikabilingika mpaka yaani nikaa nimeloa udongo, nikakimbilia katika choo, nikaogaoga, nikazifua zile nguo zile. Nikaenda tena kwa ofisi yangu ya gereza, nikapewa nguo zangu, nikazivaa. Pewa nguo zangu, nikaweka sahihi pale kwamba nimeachiwa. Toka hivi sasa. Sasa yule mkuu wa gereza, mimi sasa kwenye upande wa nauli alipiga hesabu kutokana mimi si nimefungiwa Dar es Salaam hapa hapa.
Akaniambia umekamatiwa wapi Chamazi? Nikamwambia Chamazi ndio. Sasa akanipigia hesabu sasa. Kutoka hapa hadi Mbagala shilingi 1000, Mbagala hadi Chamazi 600. Nakupa 2000. Nikamwambia nipaje 2000, mimi nipe nauli ya kwenda nyumbani. Mimi nimetumikia sana kazi za magereza. Nipe mimi hela kunifikisha Kilwa mimi. Kilwa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi hadi kijijini kwetu mimi. Kwa sasa hivi nauli impanda bei hivi nasikia. Nauli zakafika shilingi 15,000, lakini zamani ilikuwa shilingi 10,000 hadi 12,000 hadi 10,000. Mimi wewe nenda pale pale upokuwa unafanya kazi. Kasema sawa, wao ndo watakupa nauli. Wao ulisema walikudhulumu mshahara wako? Nikamwambia ndio. Nenda pale pale wao ndo watakupa nauli. Nikamwambia sawa. Mimi nikapata ile 2000, nikasema mambo asiwe mengi. Sasa nikagombana nao tena hapa.
Mkekwa tena ndani.
Nikatafutiwa kesi hapa, nikafungwa hata mwaka au mwezi, ikawa mengi hapa.
Mm. Mm.
Mimi nikachukua shilingi 2000 ile, nikatoka nje pale, nikasogea huko kama nataka nirudi Mombasa, pana kituo pale karibu na kanisa, nikapanda daladala pale mpaka Mbagala.
Mm.
Mbagala nikapanda daladala za Chamazi. Fika Chamazi pale, nimeshuka pale pale katika stendi eneo nilikuwa nafanyia mimi kazi zamani.
Mm.
Nakuta ile frame imefungwa. Yaani frame imefungwa, yaani haiko wazi. Kaisa. Mbona frame imefungwa? Alafu jina huku, jina linasoma jina la mtu mwingine. Maana zamani pale ilikuwa nasoma jina la bosi wangu. Jina la bosi wangu afu huku mbele ku shop pamoja na michoro michoro ya nguo nguo katika ile frame huko nje. Mbona ile frame ina jina lingine? Pembeni yake hapa sasa kuna yule blaza nilikuwa waga na mazemaga simu kuongea na bosi wangu wa kiume akiwa nje. Yeye alikuwa anatumia simu ya WhatsApp. Kwa hivyo niona alishangaa, Yasini, vipi? Kwa poa kaka, vipi umeachiwa? Umeachiwa ndio. Umeachiwa umekimbia wewe? Umeachiwa. Muda sana. Mimi nikafikiri sasa hivi si upo wapi sijui manake yani ilikuwa tatu ile upo wapi? Kuna siku moja alishawahi kuja mama yako. Make yeye kipindi nipo gerezani vile vile nishawahi kumwachaga namba ya bi mkubwa, alikuwa anamleta mama, make mama siku ni mgeni kule gerezani. Mama anamleta hadi Ukonga ya kutuangalia nini. Kabla hata aina namba mama yako mimi nilipoteza hapa tena na toka ulivyofungwa tu ile akakata tamaa tena hata kuwasiliana mimi hatuwasiliani tena. Kwa vipi lakini kwema? Kama kwema kaka. Nikamwambia pale lengo langu hapa nataka niende kwa bosi wangu nikaombe nauli ili niweze yani anipe mshahara wangu hela yangu ndio mdai ili niweze kurudi kijijini kwetu. Basi kaa kwanza hapa, akanivutia kiti akanipa. Nikaa hapa, akaniambia kweli ama kitu chochote uko umekisikia kipindi upo gerezani? Nikamwambia kitu gani kukisikia? Akaniambia yule alikuwa anasema wewe umembaka, yule hatupo naye tena. Nikamwambia hatupo naye kivipi? Kahama hapa eneo, hatuko naye kivipi? Akaniambia yule anasema umembaka wewe, yule bosi wako 2020 alitoa mimba, yani alikuwa na mimba afu akaitoa ikiwa ipo kubwa. Ile mimba ilikuwa inasemekana sio ya mumewe, mimba ni ya mtu mwingine. Sasa akaitoa, baada ya kuitoa sasa akawa alizidiwa kiafya, akawa amelazwa hospitali ya Temeke, hadi ikampelekea umauti wake kumkutia kwa hospitali amefariki, hatuko naye. Nikamwambia basi bosi wangu wa kiume si yupo? Kasema bosi wa kiume nilimwona mwezi uliopita, kasa sijamuona, lakini namba yake hapa ninayo. Na hapa frame hapa kutokana na hakuna tena mtu mwingine tena wa kuweza kusimamia, alishafariki yule mwanamke. Hii frame ilikuwa imesharudishwa kwa wenyewe, sasa hivi kuna watu wengine tu wanauza chakula tu hapa. Leo hajaja kufungua. Basi sawa, mpigie mumewe basi, hiyo ananisaidiaje maana muda umeenda huu. Sasa nakimbilia jioni. Sawa. Akampigia simu, maana namba yake alikuwa nayo yule jamaa, akampigia simu, pigia simu. Akamwambia Yasini ana shida na wewe hapa. Yasini nani tena? Yasini yule kijana alikuwa anafanya kazi kwako yule. Ampe simu niongee naye. Akanipa simu, nikamwambia, nikamsalimia kwanza. Kwema kwema, mimi Yasini. Vipi tena? Umekimbia nini? Kama sijakimbia kaka, mimi nimeshinda kesi. Nimeshinda rufaa, kesi inaonekana mimi sijafanya, kanisingizia. Sasa hapa lengo paka nakutafuta niweze kupata ule mshahara wangu miezi 8 ule, niweze kurudi nyumbani. Kweli ilikuwa shilingi ngapi watu dai? Nikamwambia 120,000 mara 8, hapo ibidi upigie shilingi ngapi na kudai. Akasema sawa, lakini sasa hivi hapa mimi Niko Tunduma naelekea Zambia. Kaambia sawa, lakini sasa mimi napataje hela yangu sasa? Na mimi inabidi niweze kurudi kijijini, sina sehemu ya kuishi hapa. Akakata simu. Nikampigia tena. Niko naendesha nitakupigia simu, subiri, nitampigia huyo jamaa, nitataja ongea. Nikamwambia sasa huyu yeye hapa akifunga kiondoka mimi nitapata wapi tena simu nyingine tena? Subiri basi, akakata tena simu. Akakata simu. Yule sasa yule brother alionipa simu akaniambia, Yasini, mimi nitakusaidia kitu kimoja. Utalala kwangu mpaka nitakapokutumia hela yako hiyo, utaondoka kijijini, lakini mfahamishe kwanza mama. Mama si bado namba yake unayo? Nikamwambia namba baba bado ninayo ndio. Akataja mama namba, akampigia mama, nikamfahamisha kwamba nimeachiwa. Mama muda ule hakuweza
Hakuweza kuvumilia
kuelewa kwamba nimeachiwa. Umeachiwa, kweli umeachiwa ndio. Akapiga kelele yani kama vile mtu labda akakabwa, yani kelele, yani unasema kile kilio cha furaha. Mama akawa analia, akawa analia.
kile cha furaha.
Kweli mwanangu, akawa anaongea kiroga. Nikamwambia mimi nimeachiwa mama. Mama, asante sana, asante Mungu, asante Mungu, asante. Yaani akanasema asante Mungu, yani mpaka mimi nikiongea kwa taa hawezi kunisikiza. Yani ilikuwa asante Mungu.
Basi tuishie kwa hapa kwa leo. Asante mama, tutajua baada ya kutoka ilikuwaje, je, alipata pesa zake na maisha baada ya kutoka jela ilikuwaje mpaka kufika hapa kuonana na mimi Bab Seif leo. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, muda umetaradad, lakini pia msisahau kucomment na kuchoose na kulike pia. Au kuna kitu labda cha kuongezea, labda cha kuambia wadau?
Wadau tunaendelea kuambia tu kama vile anavyosema Babu Seif kila siku, waga Babu Seif yeye kajitolea kwa sababu jamii iliyoko nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, ili muweze kujua kwamba kuna vitu gani wanafanyiwa binadamu, yaani kuna mateso gani wanayapitia, kuna changamoto gani wanazipitia. Lakini sasa kuna changamoto zipo kadhaa, anarekodia na simu. Japo mnaona hizi picha zina ubora, lakini anarekodia na simu. Sasa hataweza kurekodi kwa kipindi kirefu sana kwa sababu anarekodia na simu. Mjitahidi uweze kupatikana huo mchango kwa ajili ya kupata kamera. Na kama kuna mtu yupo ataweza yeye kama yeye kununua kamera, basi Babu Seif ataipokea ili tuweze kupata hiyo kamera, ili awe mtu akiwa anamrekodi hivi, anamrekodi mtu kwa urefu zaidi. Si umeona hapa mimi siku ya kwanza nimevaa nguo nyingine, japo ile koti ilikuwa siku ya kwanza lakini nguo ni tofauti. Siku ya pili nikavaa t-shirt nyingine, na leo nimevaa koti na singlet. Kila nikija nakuja na nguo tofauti kutokana si rekodi siku moja. Sasa tuko naomba support zenu na muweze kusupport iweze kufika mbali sana hii channel. Na usisahau kusubscribe kwenye hii channel na usisahau kushare vile vile. Napo ukishare wewe, yani wewe ukishare kwa watu 10, basi na wale watu 10 wale watajifunza vile vile. Na wao vile watu 10 wale nao wanaweza wakawa na moyo kushare vile vile na wao, ili waweze kujifunza watu wengine. Mimi nawapenda sana, asanteni sana, naombeni muendelee kunifuatilia. Bado kipo tena kipande kingine, kutokana na muda umeisha, lakini bado kipo kipande kingine. Kuna hatua gani hapo mtakuja kujua zilitokea vipi, kama hela nilipata au kama hela sijapata, au mshahara wangu mpaka leo na niko kwenye hatua gani na niko naishi wapi. Maana mpaka sasa hivi niko Dar es Salaam, Kilwa nilisha rudi. Asanteni sana.
Na je, utajua kwamba je, yule jamaa alimwandikia rufaa walionana au hawakuonana? Utakuja kusikia pia hilo swala. Je, alimsaidia vipi? Je, naye alikwenda jela kwenda kumsalimia jamaa? Utakuja kukijua chote kilichotokea hicho. Kwa hiyo msisahau pia kusubscribe. Muda umetaradad. Kwaherini.